Polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanahabari na msanii aliyeuawa kinyama usiku wa kuamkia leo. Hadi kifo chake, marehemu alikuwa msimamizi wa mawasiliano katika afisi ya mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame na mengi.
Peter Oteng Ochieng, raia wa Kenya aliyelelewa nchi jirani ya Uganda, alikatwakatwa kwa upanga na watu wasiojulikana alipokuwa njiani kurejea nyumbani. Mwili wake uliokuwa umelowa damu ulipatikana kwenye barabara ya Sunrise viungani mwa mji wa Bungoma, mita chache tu kutoka nyumbani kwake. Peter, ambaye alikuwa msimamizi wa mawasiliano katika afisi ya mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi, ameombolezwa kama kijana aliyekuwa na bidii na ambaye hakustahili kufariki kwa njia hiyo.
Mikutano ambayo imekuwa ikifanyika wakipanga haya mauaji, tumekuwa tunapata information. Unfortunately, we acted when it was late.
Mbali na kuwa mwanahabari, Oteng alikuwa mwanamuziki kwa mtindo wa dancehall katika fani aliyojulikana kwa jina la kisanii Storm Dwa Child. Wimbo wake wa Brikicho ni miongoni mwa vibao vilivyoenziwa sana na wakereketo wa sanaa yake.
Zaga 999. Zaga 999. Storm Bakayada. Alongside the dancehall princess. 20.
Is a cousin, is a brother, is an artist. And this is a shocking information, and it is a shocking to me, to my heart. Hata sina nguvu ile ya kuongea vizuri.
Lazima ichunguzwe kikamilifu, wale wamehusika na kifo cha Storm wachukuliwe hatua. Na ninawahimiza polisi isikuwe tu ile uchunguzi wanafanya kama ile ya kawaida, wafungue file na ifungwe. Hapana, they must get to the root of this. We have leads. The boda boda who was to take Storm home, iko contact yake, iko simu na majina, alilipwa na M-Pesa.
Polisi kupitia kamishna wa Bungoma Samuel Kimiti wanasema tayari uchunguzi unaendelea.
The CID are on the site wakifuata hiyo kisa waone kama wataweza kufikia yule alifanya hiyo kitendo ya unyama ya uuaji. Na kwa sababu hii ni maneno ya investigation na iko na wenyewe, hatutaki kuongea mengi.
Zakius Mwasame, NTV.